Nataka kumsihi Mheshimiwa Sifuna akuje waziwazi na Babu Owino atuelezea hii People Resistance Movement PRM, wako katika PRM ama wako katika ODM. It must be clear, kwa sababu hatuwezi kuwekwa mahali ambao hatujui penye mtu anatupeleka. Let him come out clear and atuambie ya kwamba yeye yuko katika chama gani. Mheshimiwa Sifuna, wewe ni senator wa Nairobi. Kitu ya kwanza ni kwamba utuambie unataka kuwa president ama unataka kuwa bwana senator. Tunakuambia ukweli wa mambo ni kwamba hata ukuwe mzuri wa aina gani, Nairobi usipotutetea sisi kama watu wa Nairobi, Baba Dogo Ruaraka constituency, tangu tukuchagua hatujawahi kukuona siku hata moja. Kama kuna mtu ameona Sifuna Baba Dogo ama Ruaraka constituency akuja tuambie.
Hakuna.
So sisi tulikupigia kura kwenda kuwa mbunge wa Kisumu, uende utetee watu wa Kisumu, uende utetee watu wa Bungoma. I'm very much disappointed with you. Kama kuna kitu inakusumbua, kuja ukae na watu wa Nairobi utuambie sisi vijana wa Nairobi ya kwamba tutafanya kazi kwa njia gani. Kwa majina ni Peter, mimi ni mbunge wa Baba Dogo, na mimi ningependa kusema jambo hili kwa Wakenya. Nataka kumsihi Mheshimiwa Sifuna akuje waziwazi na Babu Owino atuelezea hii People Resistance Movement PRM, wako katika PRM ama wako katika ODM. It must be clear, kwa sababu hatuwezi kuwekwa mahali ambao hatujui penye mtu anatupeleka. Let him come out clear and atuambie ya kwamba yeye yuko katika chama gani. Jambo la pili ni kwamba Mheshimiwa Sifuna, wewe ni senator wa Nairobi. Please, kuna mambo yanatendeka katika ofisi ya governor which are not good. Sisi kama watu wa Baba Dogo, sisi kama watu wa Ruaraka constituency, kuna mambo ambayo hatuoni yakienda sawa sambamba. Nairobi ni chafu. Mvua ikinyesha watu wanalala kwa barabara, gari hazipitiki. Hatuwezi kuwa tunaongea hizi mambo na wewe kama seneta wetu hatukuoni ukiangalia mambo vile zinaelekea. Gikomba ilibomolewa. Hatujai kuona hata siku moja kuja kuongea kuhusu Gikomba. Tulimuona Babu Owino akuja maana Gikomba. Wewe ni seneta wetu ama sio seneta wetu? Lazima uwajibike.
Acha kazi yake.
Umosa, kitu ya kwanza ni kwamba utuambie unataka kuwa president ama unataka kuwa nini. Nairobi ni chafu. Na hatuwezi kubali wewe unatuambia utatupatia mwelekeo kama Nairobi ni chafu. Bwana Senator, tunakuambia ukweli wa mambo ni kwamba hata ukuwe mzuri wa aina gani, Nairobi usipotutetea sisi kama watu wa Nairobi, kama governor amelala, wewe uko wapi? Mvua imenyesha juzi hapa, siku mbili imepita, Ijumaa, Alhamisi, barabara hazipitiki. Wewe uko Mombasa. Watu wa barabara hapa Gikomba watu wamefukuzwa kwa soko. Wewe uko Kisumu, uko juu ya gari. Please, sisi ndio tulikupigia kura watu wa Nairobi. Na sisi kama watu wa Nairobi hatungependa kukuharibu mapema. You have got a future as a leader. Please don't make your future to be ruined by easy politics. Please come and sit down with people of Nairobi and tell them, give us a direction. Nairobi imechukuliwa na national government. What are you telling people of Nairobi? Gikomba inabomolewa. You are still silent. Baba Dogo Ruaraka constituency, tangu tukuchagua hatujawahi kukuona siku hata moja. Kama kuna mtu ameona Sifuna Baba Dogo ama Ruaraka constituency akuja tuambie.
Hakuna.
So sisi tulikupigia kura kwenda kuwa mbunge wa Kisumu, uende utetee watu wa Kisumu, uende utetee watu wa Bungoma. I'm very much disappointed with you. You are my leader. Please check your movement. Kama kuna kitu inakusumbua, kuja ukae na watu wa Nairobi utuambie sisi vijana wa Nairobi ya kwamba tutafanya kazi kwa njia gani. But wewe kutuacha sisi hapa kila siku tuna complain, but there's nobody tuna complain kwake. Nyinyi mmefanya hizo ofisi zenu zimekuwa kama State House. Mpaka upewe permission ndio uingie kwa hizo ofisi. Hizo ofisi za serikali ama ni zenyu? Please, Mr. Speaker, ensure that if anybody needs our votes, he must come to the ground.
Hawa mama hapo kwa hii masoko wanateseka na hii mvua inanyesha hivi wameenda kwa nyumba. Hii barabara ya Ruaraka, hii barabara moja tunakuwa na haina stima hata kidogo. Na kaunti ya Nairobi kila usiku wanakati, watu tunalipa hapa hivi. Kazi ya senator ni nini? Kazi ya MCA ni nini? Kazi ya MP ni nini? Please, sisi watu wa Nairobi tunalia. Mvua ikinyesha kidogo kila mtu amefunga kazi ameenda kwa nyumba. Ikifika saa 3 hakuna soko inaendelea. Kwani tuko Nairobi ama tuko mashambani?
Na hatuna soko.
Baada ya saa 2 kila mtu ameshafunga viduka vibanda vyao vidogo vidogo, kila mtu ameenda kwa nyumba na tuko Nairobi. Kwani tunalala saa 2? Please, hii ni Nairobi is supposed to work 24 hours. Asante sana Mr. Speaker.